Moja tuungane na mwenzangu Shadrack Miti ambaye yuko katikati ya jiji la Nairobi, atakuwa anatuelezea, amefuatilia sana hii taarifa ama maandalizi ya NASA. Je, Miti, iwapo unanipata, tulikuwa tunataraji kwamba hizi saa 42 zitapita mwanzo ili kwamba NASA iweze kuchukua hatua kwa mujibu wa Anthony Oluoch ambaye ndiye wakili wa NASA. Je, kwa nini waandae maandamano hapo kesho? Wako na misingi gani NASA?
Na Lofty, kumbuka kwamba makataa waliotoa ya saa 72 yalitokana na shinikizo zao kutaka baadhi ya maafisa ambao walitiwa hatiani na mahakama ya juu kutokana na uamuzi uliofanyika kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na kufutilia mbali uchaguzi wa urais ulioandaliwa mnamo Agosti tarehe 8. Na kwa hivyo wao misingi yao ya kutoa makataa hayo ya saa 72 ilikuwa kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko aanzishe uchunguzi na aweze kufungua mashtaka dhidi ya watu ambao kwa mujibu wao walitiwa hatiani kutokana na uborongaji wa matokeo hayo yaliyotangazwa ama ule uamuzi uliopatikana na mahakama ya juu. Na kwa hivyo wao, kumbuka, kwa misururu kadhaa ya mikutano ambayo imekuwa ikipita, tumeona wananasa wakija na madai leo, wakija na madai ya aina fulani, kesho watakuja na vile vile sio madai tu, lakini wamekuwa wakiweka masharti na shinikizo aina fulani. Kwa hivyo kwa mrengo mmoja, hizo zilikuwa shinikizo zilizoonekana kwamba ni lazima baadhi ya maafisa. Kumbuka kwamba katika uamuzi wake mahakama ya juu, Jaji Mkuu David Maraga alisema kwamba ijapo mahakama ya juu imebaini kwamba uchaguzi wa urais uliendeshwa katika njia ambayo haikuzingatia taratibu zilizoratibiwa kisheria na katiba, hawana uwezo kama mahakama kuelekeza kwamba ni nani ashtakiwe, ila majukumu ya kuelekeza nani anastahili kushtakiwa na kuchukuliwa hatia kisheria imo katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ambaye ni Keriako Tobiko. Na kwa hivyo wananasa kufikia lengo kiwango hicho, wao walikuwa wanahisi kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amezembea ama hajaenenda kwa kasi inayostahili ili kuweza kuwafuatilia wale ambao kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu walipatikana na hatia. Na kwa hivyo hilo ni lengo moja. Lakini sasa tukija rejelea ile maandamano ambayo wametangaza jana kwamba watayafanya hapo kesho iwapo baadhi ya maafisa hawatakuwa wameondoka afisini katika Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC. Hiyo inalenga kuhakikisha kile wanachokisema kwamba ni lazima kwanza uwanja wa kuchezea mpira uwekwe sambamba na uwekwe wazi kabisa, ili waendapo kucheza kwenye mashindano haya kila timu iingie katika uwanja huu ikiwa na ukakamavu, imani na matumaini kwamba matokeo yatakayotangazwa na hatima itakayoafikiwa iwe imezingatia uwazi, sheria na haki za kila mmoja atakayehusika kwenye mchezo. Nakumbuka kwenye kinyang'anyiro hiki ambacho tunakitarajia mnamo Oktoba tarehe 26 kinamhusisha Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na kwa hivyo kwa upande wa NASA wanahisi kwamba kabla watangaze tarehe, kumbuka Lofty, wao wamekuwa wakisema kwamba japo wako tayari na hiari kushiriki uchaguzi huu, lakini lazima kwamba IEBC ionekane kwamba ndio wenyewe wanaotoa mwongozo, lakini wasionekane kana kwamba wanapata shinikizo au msukumo kutoka maeneo mengine.
Naam.
Kwako Lofty.
Naam, Shadrack, nafahamu kwamba tulitaraji kikao cha NASA muda wote kutoka sasa, bado kipo? Una yepi kutoka kwa maandalizi ya kikao kile?
Kumbuka Lofty, mpango wa maandamano kuwepo kesho ulitokea jana pale kinara wa NASA Raila Odinga alipotangaza kwamba iwapo kufikia kesho ama leo hii IEBC itakuwa imeafikia baadhi ya matakwa ambayo NASA imewekwa wazi, basi watakuwa wakiandaa maandamano. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kabla ya siku kuisha watakuwa wamejitokeza ili watoe mfumo na utaratibu utakaotumiwa katika maandamano hayo. Lakini kumbuka kwanza Lofty, hapo jana miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa wananasa ni kwamba jana mgombea mwenza wa urais katika muungano huo Kalonzo Musyoka alisema kwamba habari zilizopo ni kwamba Mamlaka ya mawasiliano nchini kabla twende kwenye uchaguzi wa Agosti 8 ilikuwa imeshauri Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka dhidi ya kuweka kitovu cha mawasiliano katika taifa la nje. Kumbuka hicho kitovu cha mawasiliano katika upeperushaji wa matokeo ama ile tunaita sava ya IEBC ndio imekuwa msingi kabisa uvuta ni kuvuta iliyopo, na hiyo hali ndio ilichangia zaidi hata mahakama ya juu kuweza kubadilisha ushindi aliokuwa amepewa Rais Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo wao wanasema kwamba hiyo hali ya IEBC kutozingatia ushauri waliopewa na mamlaka ya mawasiliano nchini basi ni mojawapo ya misingi ambayo inawafanya waende kwenye maandamano ili kushinikiza baadhi ya maafisa akiwemo afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba aweze kuondoka. Kumbuka katika utendakazi wote wao wanamuona kuwa Ezra Chiloba ndiye alichangia zaidi katika kuboronga uchaguzi na utaratibu wote ule husika katika upigaji kura na vile vile kupeperusha matokeo ya upigaji kura. Na kwa hivyo tunatarajia kwamba kabla siku ishe, Lofty, watakuwa wamejitokeza na waweze kuweka wazi mpangilio na utaratibu watakaozingatia hapo kesho katika maandamano hayo.
Kabla nikuachilie tu Shadrack, swali moja. Katika uamuzi ule wa kirefu ama wa kina wa tarehe 20 Septemba, majaji wa mahakama ya juu hawakutaja mtu, hawakutaja afisa yeyote kwamba ana kosa lolote kama wanavyodai NASA. Wana misingi gani ya kufungua mashtaka ya jinai dhidi ya hawa maafisa 12 wa IEBC?
Sasa wao kumbuka, ukiwasikiza baadhi ya wadau katika muungano wa NASA Lofty wamesema kwamba baadhi ya maafisa waliopo kwenye afisi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC, majina yao, kumbuka ile kamati maalum ya bunge iliyo waleta pamoja wabunge na maseneta kutoka pande zote mbili, Jubilee na NASA, wakati ikiitwa CORD, katika kubuni IEBC na kanuni mpya. Ilisemekana kuwa wapo baadhi ya maafisa katika IEBC ambao walipendekezwa kwamba wachukuliwe hatua, na ipo taarifa kwamba katika mojawapo ya kanuni zilizowekwa na hata ambazo zinatumika kwa sasa katika zilizozingatiwa katika kuunda IEBC ni kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alishauriwa kwamba baadhi ya maafisa wenye wanaotekeleza kazi zao katika IEBC wachukuliwe hatua, lakini Wafula Chebukati hakutekeleza hilo. Na kwa hivyo kwao, kando na kwamba wanaibua baadhi ya madai mengine mapya, wana misingi yao kwamba katika ile ripoti iliyohusika iliyotumika pakubwa katika kubuni IEBC mpya na vile vile kuleta muafaka uliosababisha kuwepo kwa IEBC wakati IEBC ile ilikuwa ikiongozwa na Isaac Hassan ilipokuwa ikiondoka. Wao wanasema kwamba yapo mapendekezo yaliyokuwa imetolewa na ilikuwa imewaangazia baadhi ya maafisa, na kwa hivyo kando na hilo vile vile wao wanasema katika uchunguzi wao wapo baadhi ya maafisa ambao walihusika zaidi katika kuvuruga uchaguzi, na kwa hivyo wao wanasema ila japo kwamba wao ni kuibua tu madai, lakini wajibu wa kufanya uchunguzi umo katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, na kwa mujibu wa katiba wanasema iwapo Keriako Tobiko hata yatekeleza hayo majukumu, basi wao katiba vile vile inawapatia uwezo wa kuanzisha uchunguzi wao binafsi kupitia zile njia ambazo zimeratibiwa kikatiba.
Naam, naam, naam.
Lofty.
Shukran sana Miti kwa ufasaha wa taarifa hiyo. Tunajua unafuatilia zaidi taarifa hii ya NASA ambayo inaendelea kufumuka na utakuwa unatupasha mtazamaji. Huyu ni mwenzangu Shadrack Miti akitaarifu zaidi kuhusiana na mchakato wa NASA kuwang'atua uongozini ama vitini wale maafisa 12 wa IEBC pamoja na maandamano ya hapo kesho.